Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunakuletea watu wenye mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu yote ambayo kila siku wanapitia. Leo hii tuna ugeni, na ugeni huu tupo na Esther bana. Esther nadhani mnamfahamu mwenye kidonda kikubwa mkononi mwake, ambapo alitoka huko alipotoka na mume wake kwa asilia ni Singida na mume wake asilia ni Mwanza. Kwa hiyo ametoka huko Mwanza moja kwa moja kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea kupambania uhai juu ya tatizo lake kubwa ambalo linaendelea. Vyanzo vya matatizo, wengine wanatuambia kwamba inaweza kuwa ikawa kansa, wengine wanasema kwamba hii ni kansa ya mfupa. Kila mtu ana namna yake na jinsi ambavyo anaona ili tatizo ama hichi kidonda ambacho anacho Esther. Lakini leo hii ameshafanyiwa huduma za mwanzo za kukatwa kinyama, na baada ya kufanyiwa huduma kaachiwa. Sasa kaambiwa arudi nyumbani asubirie tarehe maalum ya kwenda hospitalini. Sasa basi akaamua apitie hapa Maximum TV tuweze kuzungumza naye na watu muweze kujua hali yake kwa sasa jinsi alivyo. Naanza kumtafsiri kwa muda huu jinsi ambavyo yupo. Nilivyomtazama namuona kaongezeka mwili, sijajua kanenepa kwa sababu ya kula ama labda kanenepa kwa sababu ya maradhi, kwa sababu wakati mwingine pia maradhi yanakuwa sehemu ya kumfanya mtu ananenepa. Lakini pia namuona bado mcheshi, ni mcheshi sana. Ingawa kadhoofika, namuona hana nguvu tofauti na siku ya kwanza nilivyomuona, lakini naamini kwa sababu ya madawa labda na kulala muda mrefu sana hospitalini bila kwenda popote, kwa sababu kakaa muda mrefu kidogo toka amekaa kipindi kile mpaka leo hii inaweza kuwa zaidi ya wiki, si ndio? Kwa hiyo maana yake ni kwamba sijajua sababu ni nini. Hata tukirudi pia kwenye mkono wake, uvimbe ni hule hule, ingawa umeongezeka kidogo tofauti na mwanzo ambavyo ilikuwepo. Mwanzoni ilikuwa mazingira haya hapa, lakini sasa hivi unaona imekuwa kubwa mpaka huku. Ila mkono wake bwana uko vizuri, si ndio? Ukitazama kucha zake na vidole vyake viko vizuri kabisa. Na hata ukitazama mkono huu na huu huku, size ya vidole uko sawa kabisa, havijavimba wala havijapata tatizo la aina yoyote. Tatizo liko ni hapa tu. Na ukirudi kwa huku pia, mfunua hapo kidogo. Ukirudi kwa huku pia mkono wake bado uko vizuri vile vile. Kwa hiyo hichi kitu kimecheza hapa hapa. Hakiendi huku wala hakiendi kule kwa kasi, ila kinakuja juu sana. Hivyo ndivyo ambavyo ipo. Sasa wametoka hospitalini, kwa hiyo kwa upande wao watatuambia hali jinsi ambavyo ilivyo mpaka leo hii. Mambo Esther?
Poa.
Najua sio mzima lakini unaendelea afadhali.
Namshukuru Mungu.
Tulikumisi bwana, anakuja mumeo kila siku, tunakaa tunapiga naye story, tukasema bwana tumemisi, tunatamani tuone, na ndio maana nikamwambia bwana hebu akupige picha bwana, tuletee tuje tukuone. Tupe maelekezo kidogo, si ndio? Yatoka siku zile umetoka hapa mkaenda hospitalini, hali yako, mateso gani unapitia, uafadhali uko wapi? Tusimulie kwa ujumla toka siku zile, maana tulikumisi na ndio maana tukaona sio mbaya tuweze kuonana.
Kifupi mimi nashukuru Mungu. Nimefika pale hospitali Muhimbili pale. Kwanza ile siku ya kwanza nimefika, wakanipa huduma, wakanipatia vipimo, wakanipa huduma, wakanipangia kwenda kunanili, wakanipangia kwenda Moi, wakanipeleka Moi kwenye wodi ya wagonjwa wa mifupa kule. Nilipofika kule wodini nikaendelea na huduma kama kawaida. Sasa huduma za pale zilikuwa za kawaida tu, ila kilichokuwa kinanichosha mimi pale ilikuwa ni kulala muda wote, yani unakuta hata kama hujisikii kulala unakuta unalala muda wote, unachoka, mkono unakuta maumivu makali, unakuta muda mwingine unajisikia vibaya. Hivyo nashukuru Mungu mpaka sasa hivi nimepata huduma, naendelea kushukuru Mungu.
Kwa hiyo maelezo yako anasema kwamba ulichoka kulala na si kitu kingine chochote.
Hapana, mazingira ya pale tu yalinichosha.
Na toka umekuwa haujawahi kuingia hospitali kubwa kama ile ukawa umelazwa na chochote. Kwa mara ya kwanza sasa ule usiku uliishaje, yani siku umeachwa, na mara nyingi ulishazoea kwamba unalala ukiwa uko na mume wako, si ndio?
Ndio.
Sasa siku hiyo unaona anakuacha hospitalini afu anaenda kutoka, anaenda kukaa mbali uko na wewe. Ulijionaje? Ulijitafsiri vipi?
Kwanza siku ile tulivyofika pale, walivyonipokea wale madaktari wakasema kwamba unatakiwa kulazwa. Huyu aliondoka. Baada ya hapo nikapelekwa wodini.
Unachojua nini kuhusiana na masuala ya uchangiaji wa damu ambao tuliongea na watu ili waweze kukuchangia wewe?
Mlivyoongea na watu walinipigia.
Wengine walikuwa wananipigia huko mbali, ila sasa walijitolea. Kuna watu walijitolea, watu wawili walikuja wakatoa damu, ila tuliwapa hela.
Kwa sasa hawajajitolea, wameuzia damu.
Tuseme ni kwamba walituuzia, maana walikuja wakatoa wawili hao tukawapa hela.
Mliwapa shilingi ngapi?
30,000 kila mtu.
Wote wawili. Sasa poleni sana.
Asante.
Kuna watu wanakutazama kwa hali yako jinsi ambavyo unajitazamia, si ndio? Hichi kidonda kinakuwa kwa kasi ya namna gani?
Hichi kidonda kinakuwa sana, yani kwa kasi sana, kwa sababu kila manesi kila wakija wakifungua wakiwa wanakisafisha, unakuta kimeshaongezeka. Yani kinakuwa kinaendelea kuwa kikubwa, kikiangalia mpaka kinatisha. Yani
Lakini pia kimepasuka pasuka, kimepasuka ama labda bado hakijapasuka, inaendelea kuvimba tu.
kupasuka pasuka, yani chenyewe kinajichimba, kinaongezeka, yani kinakuwa kinakula ile nyama yote, yani ile sehemu yote inakuwa inaendelea kuwa na kidonda. Mpaka huku pembeni pembeni huku palipokuwa hakuna kidonda kinaendelea kuongezeka.
Niliambiwa pia kwamba hii sehemu yako ya kidonda kwa ndani hakuna mfupa. Hilo ni kweli?
Ni kweli, maana niliangalia kwenye x-ray, waliopiga x-ray, mfupa ulikuwa umepukutika wote, yaani umepukutika sana.
Na mpaka sasa hivi hapa ukitazama tatizo lako unahisi ni tatizo gani?
Kiukweli siwezi jua, maana waliniambia inaweza ikawa ni kansa, ila hatuna uhakika. Ndio maana wamechukua hii kinyama ili wakapime wapate uhakika, waje wanipe majibu sahihi. Maana walikuwa kama vile walikuwa wanakadiria tu kwamba inaweza ikawa ni kansa, maana ni dalili zenyewe hizi za kansa.
Sawa sawa. Mume wako alisema kwamba wakati uko pale kabla hujafanyiwa baadhi ya huduma kidonda kilikuwa kinatoa harufu kali sana. Ila leo hii tumekaa hapa sisikii chochote. Wakati unatoka kule walikifanyia usafi.
Walikifanyia usafi, kilikuwa kinatoa harufu kali mpaka mimi mwenyewe nilikuwa kidogo hali ya kifua ilikuwa mpaka nilikuwa nakohoa. Kidogo nilikuwa nimeshaanza kukohoa. Maana ile harufu ilikuwa inatoka sana hata kama walikuwa wanakifunga. Lakini ilikuwa inavuja mpaka yani hivi inaloanisha mpaka zile bandage walizokuwa wamenifunga, na harufu ile ilikuwa ni kali sana. Lakini sasa hivi walikisafisha na wamekufunga vizuri kabisa. Sasa hivi sisikii harufu hata mimi mwenyewe.
Na tuseme leo hii ukienda utalala sana.
Tapumzika.
Kule ulikokuwepo unaona kama vile ulikuwa haujalala, ni kama vile ulikuwa uko mbio mbio na safari.
Yaani kule ilikuwa hamna raha, maana mawazo na yenyewe yalikuwa ni mengi. Nikifikiria mwanangu nimemwacha muda mrefu. Mume wangu muda mwingi unakuta anasumbuka. Kila wakati unakuta anazunguka huku na huku, na yeye hajaenda nyumbani tangu nimelazwa. Na yeye alikuwa ameshahamia huko huko, alikuwa ameshakuwa mtu wa huko tu. Alikuwa anahangaika sana pa kulala. Unakuta muda mwingi kila wakati unakuta anakuja ile saa 12 asubuhi, analeta chai saa 6 chakula saa 10. Zile ngazi kidogo nilikuwa nahisi kama vile zilikuwa zinamchosha. Ila alikuwa anajikaza tu. Na mizunguko ya pale.
Kwa haya yote anayofanya mume wako, unaona maana halisi ya upendo?
Kiukweli nimefikiria sana. Nilikuwa nawaza yani kwa jinsi anavyofanya hivi, amevumilia mengi. Namshukuru kiukweli. Na nimeona upendo wake wa kweli ulio. Namshukuru sana. Nampa pole pia kwa mizunguko na majukumu mengi alionayo kwa sasa.
Ulitegemea labda angekuwaga ni mtu wa design hivi ambavyo anafanya sasa hivi?
Kiukweli nashukuru Mungu kwa uvumilivu wake, maana sidhani kama kuna mwingine angevumilia mateso yote haya na Na vitu vyote hivi anavyopitia huyu. Kama mwingine angekuwa ameshachoka muda mrefu sana, maana ni magumu. Ni magumu sana anayopitia.
Una taarifa kwamba analala nje hospitalini kule sehemu za maboksi anatandika hapa analala anasubiria hapa kucha?
Ndio hivyo. Ananiambia kwamba huwa wanalala kwenye maboksi chini. Na wanalala saa 4, wanaamshwa saa 10, yani hakuna kulala pale, yani ni kujiegesha tu.
Pole bana, pole sana. Pole sana. Labda sasa, si ndio? Kwa sasa hivi, si ndio? Wewe unajitazamia wapi? Kwa hali yako na yote ambayo unayaona, unajitazamia wapi? Na vilivyokuwa vinakupa hofu ni vitu gani, na sasa hivi nafsi imetulia kwenye vitu gani?
Kilichokuwa kinanipa hofu kwa mara ya kwanza ni kwamba afya yangu ilikuwa sio nzuri. Sasa hivi kidogo imekaa sawa. Nashukuru Mungu. Na sasa hivi na kidogo nina amani, maana sasa hivi wamechukua vipimo, nasubiri tu majibu. Nasubiri majibu. Angalau nifanyiwe huduma nipone. Maana ni muda mrefu sana nimesumbuka na hili tatizo.
Unaamini kabisa utakuwa sawa?
Naamini kwamba nitakaa sawa matibabu yakifanyika. Kikubwa tu tunasubiri majibu yatoke.
Na kwa namna ambavyo unajitazama, si ndio? Tutegemee tu kwamba kila hali ambayo utapewa hospitalini inabidi, yani tayari ushajipanga kuipokea, si ndio?
Niko tayari. Nishajiandaa kwa majibu yatakayotoka yoyote yale.
Na hata siku ya kwanza nilipokuja nikakwambia hii bwana, hii itakuwa kansa na huduma yake mara nyingi unakataga mikono. Ulilia sana pale. Nikasema najuta kukwambia, nilijua labda ushaambiwa na watu wengi. Sasa hivi hicho kitu bado kinakutisha?
Ilikuwa ni mara, yani ndio ilikuwa ni mara ya kwanza kuniambia. Sasa nilishtuka sana. Yaani mpaka mwili wote ulitetemeka.
Nilikuona.
Niliogopa. Niliogopa sana. Ila sasa hivi kwa kuwa hata madaktari wenyewe walikuwa wananiambia inabidi uwe tayari kwa matokeo yoyote, majibu yatakavyokuja inatakiwa uwe tayari, maana hii ikitokea kwamba ni kansa lazima tu watasema kwamba watoe ili wakusaidie zaidi isije ikakua, wakate mkono. Ikitokea kwamba sio kansa au wenyewe majibu yataonekana kwamba watatibu vipi, wataangalia majibu yatakavyotoka.
Sasa leo hii unaambiwa kwamba sio kansa, ni kakidonda tu cha kawaida kawaida. Tunaenda kukakata tu juu kama unavyokata kiazi, unakuwa sawa. Utajisikiaje?
Mimi niko tayari kwa majibu yoyote kiukweli.
Unaweza kuwa utaruka juu, yani utakuwa umepona kabla ya huduma.
Tafurahi.
Kweli?
Tafurahi maana kukatwa mkono naye sio kawaida.
Kwa sasa hivi umemisi kitu gani sana ambacho natamani chochote tu ni nini?
Nimemisi mwanangu tu, nataka kumuona mwanangu.
Kweli. Kila kikao kilala unakaa vile, da mwanangu mwanangu. Ushakuwa na hofu ya kuhisi labda unamwacha? Hayo vitu vianza kukuijia kichwani.
Hapana.
Kwa hujawahi kumwambia hata mumeo kwamba njoo na mtoto nje nimuone?
Sijawahi kumwambia maana pale hospitali hawaruhusu kabisa watoto.
Sawa. Haya, natamani kujua ukiutazama mkono wako huu unakuwa unaongea nao vipi mkono wako, hususan huku kwa mbele, vidole vyako na nini?
Naongea nao.
Yaani unakuwa unazungumzia nini ndani ya nafsi yako?
Aha. Mimi natamani tu pengine kungekuwa na uwezekano wangenitolea tu hizi nyama, wangeacha tu mkono wangu kama ulivyo.
Sasa swali, umesema mfupa wako wote umelika, si ndio? Sasa mfupa ukiwa umelika, huu mkono unaishije?
Naishije?
Mkono utasurvive vipi? Kwa sababu sehemu iliyolika ni katikati, sawa, anakata huku, anakata na sogea mbele, anakata hichi kiganja kinaenda wapi?
Kikweli watakavyofanya wao wenyewe.
Tarehe ipi ambayo mnarudi tena hospitalini?
Tarehe 27.
Tarehe 27. Na madaktari wameambia muende na nini na nini na nini?
Mimi nimepewa tu taarifa kwamba tarehe 27 umeambiwa urudi. Ila sasa kikubwa ni kujiandaa tu kwa ajili ya matibabu.
Sawa brother, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema mzima?
Salama, habari ya uzima.
Safi, hongera bwana.
Namshukuru Mungu.
Mke wako anajua kukuhandle, anasema jamani mimi sina mume kama huyu.
Namshukuru Mungu kwa kweli mpaka sasa hivi nimefika Maximum TV nikiwa na mke wangu. Ni jambo la kushukuru. Na furaha kwa kweli. Na furaha mno.
Pole pia, najua mbavu zinakuuma leo hii unaenda kulala japo hata.
Na wiki nzima sijalala. Ama kweli yani unalala, unaamka. Nalala saa 4, naamka saa 10. Tazani wakimbizi. Ila namshukuru Mungu kwa kweli sasa hivi tunaenda nyumbani. Jambo la kushukuru kwa kweli, huduma ambayo nilikuwa naitegemea imepatikana. Nafurahi.
Tuambie sasa, nataka kwanza nijue wakati sasa ndo naambiwa bwana mke wako sasa hivi ndo anaingia kwenda kufanyia hiyo huduma ya kukata kinyama. Ilikuwaje kwaje ndani yako? Laweza kuwa ulifurahi sana, hata chakula ulichokuwa unakula labda kilikuwa kinashuka vizuri, ilikuwaje?
Kwanza nashukuru siku ambayo nimekuja hapa Maximum TV, swala kubwa ambalo lilikuwa inasumbua ilikuwa ni damu. Na nilipofika Maximum TV nikaongea na watu kweli wakanisaidia. Ile nilipofika tu kule hospitalini kweli watu hawakujitokeza kutoa damu, lakini ile usiku kweli kuna baadhi ya watu walinipigia simu, watu wa nje walinipigia simu wakasema niko mbali lakini natoa hela kwa ajili ya damu. Kweli kuna watu ambao, kuna mmoja yuko Kenya, mwingine yuko Zanzibar, wamechangia hiyo hela ya damu. Ina maana amechangia hela ya damu, akasema hiyo hela inaenda kwenye damu. Alituma 60,000 kila mtu alituma 35, 35 ya kutolea. Na kweli kesho yake nikawafuata wale watu, wakaenda kutoa ile huduma ya damu, wakaenda kutoa. Sasa cha ajabu mimi nilikuwa nategemea kwamba labda nikitoa ile damu inaweza ikaenda kumsaidia mke wangu. Na nilitoa damu nikijua kwamba labda atawekewa usiku. Lakini inafika saa 6 za usiku napiga simu, anasema mke wangu sijawekewa damu. Kweli iliniuma sana. Yaani iliniuma, nilitamani kucha haraka ili nikajue tatizo ni nini. Na asubuhi nilipofika moja kwa moja nienda kwa daktari. Kaambia shida ni nini kwa mke wangu, mbona mnachelewesha hivi? Kwani mnachezea maisha ya mtu? Daktari akanituliza pale. Kaambia niambieni tatizo, kama ilikuwa ni damu, damu imepatikana. Kweli ndio akaniambia kwamba kuwa na amani, mkeo atafanyiwa huduma. Na niliongea baadhi ya maneno hapo kwa kweli.
Ya ukali au?
Niliongea tu kama kumwambia sijamfoka, ila nimueleza tu kuhusu afya ya mke wangu. Naona. Nilimwambia kwa kweli kuwa na jitahidini mjali maisha ya mtu. Maana yake leo hii mnapokuwa mnachezea hili tatizo, mwisho wa siku naweza nikaendelea kukua, alafu bili bado naendelea kulijaza. Naweza ikafikia sehemu kajaza bili bado sijapata huduma. Itakuwaje? Hamuoni kwamba mnampotezea maisha yake? Naona. Alinituliza hapo akaniambia kuwa na amani, mkeo atafanyiwa huduma. Na kweli nikaondoka. Nilivyoondoka hiyo mida ya asubuhi imefika saa 6, mke wangu ananipigia simu ananiambia tayari daktari amekuja ameniambia kesho naenda kufanyiwa huduma ya kukatwa nyama. Kweli nilifurahi. Nilifurahi na nilivyorudi nikakuta kweli process zimeandaliwa za kwenda kule, ila damu hakuwekewa. Damu hajawekewa. Sijalizika, nikaenda kwa daktari nikamuuliza kuhusu ile damu inakuwaje, mbona hajawekewa damu na damu mlisema inapungua? Akasema ya kwamba damu anaweza akaenda nayo kule kwenye operation, aidha akitoka anaweza akawekewa. Na kweli kesho yake nimeenda asubuhi, nimefika tayari ameshaandaliwa kwa ajili ya kwenda, na niliondoka kabla hajapelekwa, lakini kuja kufika mida ya saa 6 hivi nikapigiwa simu na baadhi ya mtu ambaye alikuwa amechukua namba yake jirani. Kaniambia tayari ameshaenda. Ile saa 7 narudi ndio nakuta tayari anarudishwa ameshafanywa huduma. Kweli nilifurahi. Yaani nilifurahi. Niliona sasa matokeo ya mke wangu ya kupona ndio yanaanza.
Kwa sababu hiyo pia ni hatua miongoni mwa hatua ambazo zilikuwa nazihitaji.
Na ndio hatua ambayo nilikuwa naisubiria ya kwanza, maana nilikuwa najua kabisa ndio hatua tunaanza nayo. Sio kwamba ni labda itatibiwa moja kwa moja. Ni hatua ambayo nilikuwa naitegemea, hatua ya mwanzo.
Wamewapa siku ngapi ndo mtapata majibu?
Yaani tumepewa siku ya kwenda kuchukua majibu, nimeambiwa niende tarehe 20.
Ni kama siku moja ambayo imebaki, wiki moja ambayo imebaki. Tarehe 20 naenda kuchukua majibu, ila nitakaa nayo nyumbani, nitampeleka tarehe 27. Ndio amepangiwa tarehe ya kliniki. Ataanza kliniki.
Anaanza kliniki. Kwa maana yake anakuwa sio mtu tena wa kulazwa.
Sio mtu wa kulazwa.
Na
Labda matokeo yatakavyotoka, lakini hiyo ni kliniki, maana yake nitaenda moja kwa moja kwenye kliniki. Sio udini.
kwa maana yake hata kama itawalazimu labda baada ya huduma watakuwa wanaendelea kumtazama, sababu mimi na uhakika akishafanyiwa huduma atakuwa bado anahudhuria kliniki kuangalia baada ya ile huduma kuna kitu kingineo kinaendelea, si ndio? Ikiwahitaji labda mkaambiwa mkae hata miezi mitatu sita, maana yake mtakuwepo.
Ndio hivyo. Yaani ninavyoona ndio itakuwa hivyo. Yaani huduma yake itakuwa hivyo.
Kwa makadirio ya kukaa nyumbani, maana yake lazima mkae wiki ishe.
Lazima tukae wiki ishe, na ile ya pili ndio tunaenda kama kwenda kwa ajili kwenye huduma.
Ya kama labda maybe kupewa majibu na kuambia bwana mnaingia wapi, si ndio?
Ndio hivyo.
Hizo wiki mbili mbele kwa hali yake unavyoiona hii issue haitakuwa kubwa zaidi.
Nimejaribu sana kuongea na daktari kabla ya kuruhusiwa, maana hilo ndio kitu cha kwanza ambacho nimemuuliza. Kasema ya kwamba dawa ambazo tumewapa zitawasaidia kama kuwasaidia kwa hizo siku. Maana tumepewa dawa, nimeambiwa ninunue dawa, nimenunua dawa, kila kitu nimenunua. Nimepewa na baadhi ya sindano za kuwa anachomwa kila siku, atakuwa anaenda kuchoma. Tatafuta sehemu za zahanati yoyote au hospitali yoyote atakuwa anaenda kuchoma. Pia nimepewa na baadhi ya dawa za kumuoshea. Dawa nimepewa tu kama kupewa, na kila siku inatakiwa anaoshwa kidonda. Hata kama ikipita siku moja ya pili inatakiwa anasafisha kidonda. Kwa hiyo wameniambia kwamba haiwezi kaleta shida.
Kwa hiyo na kwa mfano sasa huyu hapa unajua tatizo lake ile kubwa, lakini pia kwenye swala la kuoshwa, ile siku ya kwanza jinsi alivyokuwa anaoshwa, kama mtu anasafisha nani, yani anaminya utumbo ule wa kuku anausafisha hivi, unajua yani ilikuwa inasikitisha sana. Akiwa anafanyiwa hivyo kila siku, hauoni kama itamdhoofisha? Labda mkafanya leo, anapumzika siku moja, anakuja siku ya pili, anapumzika, au vipi Shem?
Na mimi nilikuwa naona hivyo, maana kila siku ukifungua kidonda inakuwa sio vizuri.
Yaani kila siku unajua unaumia tu.
Hata hospitali wenyewe walikuwa wananisafisha leo, kesho napumzika, kesho kutwa wananisafisha.
Unaonaje ukifanya hivi?
Yaani kusafishwa inaweza ikapita hata siku mbili, kwa sababu kusafisha ni kwa ajili ya kuweza kusafisha ile harufu. Maana kuna muda mwingine yani wenyewe ukitaka kusafisha utaonekana tu kuna harufu fulani inatoka, yani ambayo hata yeye mwenyewe hawezi kuivumilia. Kwa hiyo inaweza ikapita siku moja ya pili akasafishwa, ni kulingana na jinsi matokeo tunavyoyaona kama kuyaona.
Sawa brother. Sasa hivi tumeshaongea. Bahati nzuri na mgonjwa pia kashaongea. Kile ambacho anakiamini kwako na vile ambavyo anaona unampambania kashaongea. Na watu ambao wanawapambania pia na nyinyi nako mmeshaongea. Tunataka tusikie la kwako moja kwa ajili yenu nyinyi nyote ili tuweze kulikamilisha hili swala.
Kwanza nawashukuru sana wapendwa wenzangu, nawashukuru sana watu wa nchi za nje, watu wa Tanzania kutoka mataifa mbalimbali, kwa kweli wamefanya kazi. Yaani kazi ambayo mmefanya mpaka leo mnamuona hapa Esther mnasema amenenepa, ni kwa ajili yenu. Napenda niwe mwazi, nitoe mrejesho wa kile ambacho mmeweza kukifanya kwa Esther, kwa sababu siwezi kificha, ni kitu ambacho tayari nyinyi wenyewe ndio mmekifanya. Esther mpaka sasa hivi hela ambayo imeweza kuchangwa ni 1,420,000. Ndio hela ambayo wapendwa wameweza kutoa mataifa tofauti, wa Tanzania, watu tofauti tofauti. Hiyo ndio hela ambayo imeweza kuchangwa. Lakini mpaka sasa gharama ambazo zimeweza kutumika kwa ajili ya matibabu mpaka sasa hivi tangu tuje Dar es Salaam ni gharama ya 800,000 kama na 20,000 hivi. Ndio gharama ambazo zimetumika kila kitu. Ukiweka gharama ya matumizi ya nauli, usafiri, kula, maana kila kitu chote ilikuwa ni gharama. Ni kama 300,000 ambayo imetumika tangu tufike, yani napigia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kiwango ambacho tulichonacho napenda niweze kuwatajia ili mjue kwamba tutafanya vipi. Maana mpaka sasa hivi ndugu zangu nawategemea nyie. Gharama iliyobaki sasa hivi ni kama 400,000 hivi ndio imebaki. Ndio kiwango ambacho tuko nacho mpaka sasa.
Na ukizingatia tatizo la mgonjwa kubwa lilingani na hiyo pesa.
Na kwenye hiyo hela niliyoitaja tangu nifike Dar es Salaam mpaka leo, hiyo hela imechangwa na watu ambao ni ndugu wa mataifa tofauti tofauti. Sio ndugu yangu wala sio ndugu wa Esther. Ni nyinyi wenyewe ndio mmejitolea mpaka kumfikisha hapa Esther.
Yaani hamna ndugu yote aliyechangia mpaka tuanze kurusha. Ni nyewe wenyewe. Na baadhi ya rafiki zangu wawili ndio wameweza kunisaidia. Kwa hiyo sina cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye atawalipa. Nilikuwa sina uwezo wa kuweza kumuokoa Esther maisha yake, lakini leo hii nimeweza kumuokoa. Kwa kweli Mungu awabariki na Mungu awe pamoja nanyi. Nitaendelea kuwashukuru kila siku kila siku. Mungu mwenyewe ndio anajua mlipotoa, Mungu anajua. Na kitu kingine, watu wengi mpaka sasa hivi napigiwa simu watu wa nchi za nje, watu wa Oman, hao wote ni wapendwa ambao wameendelea kuwa wanamjulia Esther kila siku wanamjulia. Kuna hii hapa simu, kuna mpendwa mmoja ambaye aliona ya kwamba kwa nini Esther aendelee kuteseka, tunatamani na sisi tuwe tunamuona. Kweli nimetumiwa hela ya kuweza kumnunulia simu. Kwa hiyo nimemnunulia simu, kuanzia sasa mtakuwa mnamuona WhatsApp. Hapa.
Afu Esther ikawaje unanificha? Ukona nikijua ndugu yako nitakonda.
Nilisahau.
Unajua ndugu yangu eti wewe nyumbani kwetu Singida. Kila siku nakukumbusha mimi ndugu yako unajua.
Sikumbuki. Sikumbuki kuhusu.
Ndio nakushangaa. Sema sasa hivi unajua unapambana na afya. Swala la simu si ngumu. Niambie unasema hii simu?
Hii simu nimenunua kwa mtu, ni simu ambayo ni Tecno Pop 2. Ni simu Tecno Pop 2 ambayo atakuwa anaitumia kama kuitumia. Nimenunua shilingi 90,000, ambayo ukienda hata dukani gharama yake kwa mtu anayejua ni simu nzuri, ni mpya mpaka sasa hivi ndio atakuwa anatumia. Kwa hiyo ni mtu ambaye alituma hela yake akasema hii hela inunulie simu, tunatamani tu tunamuona Esther. Kwa hiyo kuanzia sasa tafuteni kwenye namba yake, anapatikana
Na data iko on wakati wote.
wakati wote, kila kitu, yani kila kitu.
Chaji ipo.
Esther amefurahi sana. Na kitu kingine, leo nimeweza kutembelewa na mama mkwe, amekuja hospitalini, amekuja kutuona.
Mama yake na Esther.
Mamake na Esther amekuja, yuko Dar es Salaam hapa.
Wapi?
Singida.
Kwa hiyo alikuja kwa ajili ya kuja kumtembelea mtoto wake.
Amekuja kwa ajili ya kuja kumsalimia. Amekuja hospitalini, amemwona. Kwa hivyo. Kitu ambacho napenda niwaambie wapendwa wenzangu, sina mahali pa kushika kuanzia sasa. Hiyo tarehe 27 na waombeni sana. Yoyote yule ambaye bado ataendelea kuguswa, mwenye nafasi ya kuweza kumsaidia, basi jamani tuendeleeni kumsaidia kama kumsaidia. Hapa bado ni gharama nyingi kwa ajili ya kumosha kidonda, kupigwa sindano, bado kuna kumlipa nesi. Kwa hiyo hili tatizo tunaloliona ni hatua ya kwanza. Tunaombeni sana Mungu aendelee kutubariki katika kazi zetu ili tuweze kukamilisha, ili aweze kupona. Nia na dhumuni yetu ni kupambania afya yake. Ni mengi ambayo natamani kueleza, lakini nitaendelea kuwaeleza mbele kwa mbele kadri tulivyokuwa tunaendelea.
Sawa brother, mimi nashukuru pia kwa uaminifu wako. Sijakuuliza ameingiza shilingi ngapi wala nini, ila kwa sababu unajua mifumo tuliyoiweka na unaona haikukwazi, umeamua kusema kwa nafasi yako. Tunakushukuru sana brother.
Nipende kukwambia kaka, kwa sababu mimi sijataka kuficha kitu, kwa sababu kitu ambacho tunakipambania nyie wenyewe ndio mnakitoa. Kwa hiyo natamani sana mpate kujua kwamba tunafanya nini mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nimeona sio vema niweze kukaa na kitu moyoni wakati ni kitu chenyewe nimeweza kukitoa. Mimi nikitoa kwa roho yangu, kaka Zero hujanishawishi kwamba niambie ni shilingi ngapi, ila nimeweza kukiongea mbele za watu ili sasa hata kama mtu anapokuwa anatoa anajua kabisa kumbe bado anahitaji kusaidiwa. Ndio maana nimeamua niseme kama kusema. Nimetoka nimemwambia mke wangu, maana tumepiga naye hesabu kila kitu, tumeenda naye vizuri, nikamwambia tunatamani twende tukawaambie watu. Kwa hiyo nimeona ni vema na roho yangu italizika kwa sasa, maana kila kitu kinajulikana.
Asante sana brother, asante sana kwa kutuamini. Kwa sababu uzuri jamani bwana, huyu ndugu yetu kabla ya kupata haya matatizo, ingawa au labda kabla hajaliona kwamba lina umuhimu wa kufika hapa, alikuwa ni mtazamaji wetu mzuri sana. Anajua mifumo yote ya kile ambacho tunakifanya. Kwa hiyo tufurahi tukuona kwamba tupo na watu sahihi na wanatupa taarifa vizuri kabisa, kwa sababu pia yani wanaamini kabisa kwamba wanapoleta ukweli ndivyo ambavyo nyinyi mtaendelea kuguswa nao. Tuendelee kupambana kwa ajili ya Esther. Esther, vipi uko mkono? Unauma au?
Sasa hivi kuna maumivu?
Maumivu au kwa sababu yaka kabaridi?
Hapana, ni maumivu tu yenyewe yalikuwepo.
Haya sawa basi. Basi Esther, nyinyi kwa pamoja mtaenda tu nyumbani. Sisi nadhani ndugu zetu wametusikiliza. Namba nataka uzitaje zote mbili, ya kwako na ya Esther, ili watu wazichukue wawacheki WhatsApp.
Nataja namba yangu. Namba yangu ni 07 64 89 19 41. Jina ninaitwa Amos Justini Mtesigwa. Voda. M-Pesa.
Kwa mtu akiwa anakutumia pesa, anakutumia kwa M-Pesa.
M-Pesa, ya. M-Pesa.
Sawa. Na mke wako ameshika kichwani?
Mke wangu ya ni 07 67 72 69 53. Esther Edward Matayo.
Ah, una namba ya NIDA?
Eh.
Kumbe mwananchi wa Tanzania?
Eh, ninayo.
Haya bwana mtazamaji, nadhani umemsikiliza Esther, umemsikiliza na brother hapa ambaye ni mume wa Esther ameshazungumza. Ehe, kwa hiyo watu ambao mnamtafuta sasa hivi Esther yupo online. Kwa hiyo mcheki WhatsApp, mtacheki ma video call, ukitaka uone mkono wako unavyoendelea atakuonyesha. Bahati nzuri wote sasa wana simu. Kwa hiyo hizi zote ni juhudi zetu sisi ambao tunatazama kila siku Maximum TV. Kwa hiyo kwa pamoja tunawapongeza sana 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 kwa kuendelea kupambana na maisha ya Esther pamoja na mume wake. Na hatua ya kwanza tumeivuka, imeshachukuliwa nyama pale kwa ajili ya kwenda kupima waone kama ni cancer au chochote. Likigundulika tatizo ni nini, watafanya huduma zingine. Kwa hiyo tuhakikishe tunaenda kumaliza kila kitu. Hicho ndicho ambacho mimi naweza nikasema sasa hivi hapa. Kwa hiyo tufanye juu chini kwa ajili ya kukamilisha. Jambo la mwisho ambalo mimi nataka niwaambie, jamani, nyinyi ambao mliniambia tukamvutie Mama Happy, Mama Zabibu umeme. Nadaiwa hela ya umeme kule 300,000. Nadaiwa. Nadaiwa kabisa. Sasa hivi sipokei simu ya yule fundi na ni mstaarabu sana, ametutengenezea hata kwa babu na bibi kule umeme. Nadaiwa ili tukamilishe umeme uingie pale ndani. Na kazi kashafanya, kashafunga wiring, kwa nadaiwa. Please please please, mnajifahamu. Naombeni 300,000 ya watu niipeleke ili niwe na amani na mimi. Sije nikapelekwa polisi hapa sasa hivi nadaiwa. Kwa hiyo naombeni mlizingatie. Lakini naombeni sana mchukue namba za hao hapa ambazo zinapita hapo chini, muweze kuwatafuta kwa ajili ya kuwasaidia. Ukiweza kuchukua ambazo amezitaja ni sahihi, lakini pia kuna hiyo ambayo tumeiweka hapo chini ya Esther, unaweza ukaichukua, au ya mume wake unaweza ukaichukua, ambayo inapita hapo chini, ili mradi tu uweze kuwachangia. Wachangieni kwa sana. Tunatamani tarehe 27 wakati wanajiandaa au tarehe 26 wakati wanajiandaa kwenda hospitalini, waje tupe mrejesho hapa tujue wamechangiwa kwa kiwango gani. Tunashukuru pia nyinyi ambao mmeamua kutoa pesa kwa sababu mpo mbali ili waweze kupata damu na damu ikatolewa. Yaweza kuwa akaja akawekewa wakati wote saa yoyote. Lakini pia kwa sababu akati amefika aliwekewa damu bila kuchangiwa damu, si ndio? Yaweza kuwa ndugu zetu labda wamerudishia damu yao, si ndio? Sio mbaya, si ninachoangalia afya yake inaendeleaje, sasa hivi yuko katika hatua gani. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nakitazama. Tumeongea kwa pamoja tukiwa tuna msisitizo wa kuhitaji mchango ili hawa wawili waweze kufikia hatua, na huyu mama na mtoto wake mdogo, binti mdogo. Kwa hiyo inabidi apone, aendelee na maisha yake, na mtoto wake wa kiume nadhani mlimuona alionekana pale. Tuchukue namba zile ambazo ziko hapo chini kwa ajili ya kuweza kuwachangia. Mimi naitwa Zahir Hussein bwana. Huu ndo mwisho wa hichi kipindi, lakini pia jiandae kwa vipindi vingineo vingi vitakavyokuja kupitia hapa hapa Maximum TV. Behind the camera niko na Kiriku. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Till next time.